Unapochangamana na kutangamana na watu hapa duniani, ni lazima kama ibada ukumbuke kwamba kunayo kesho, na hiyo kesho huenda ukauhitaji msaada wao. Huenda ukauhitaji msaada wa watu wanaohitaji msaada kutoka kwako hivi leo. Hivyo basi, ni vyema, ni lazima kama ibada uwasaidie kadiri uwezavyo. Maisha ni kama gurudumu, nalo huzunguka. Huenda yako juu leo, huenda kesho yako chini. Kuna wale wanaoyaharibu na kuyatemea mate madaraja yaliyowavusha ng'ambo ile nyingine. Wanasahau kwamba kesho watahitaji madaraja hayo kuwarudisha ng'ambo ile waliotoka. Hivyo basi, ni vyema unapochangamana na watu usiwaumize, manake kesho huenda ukawahitaji watu wao hao. Chukulia kwa mfano, Yusufu alimsaidia mnyweshaji wa mfalme almaarufu the cup bearer alipokuwa katika gereza, na yule mnyweshaji wa mfalme akaja akamuunganisha na mfalme baadaye. Hebu wazia, mke wa mfalme alihisi vipi baada ya kusikia kwamba sasa Yusufu amekuwa mfalme? Hebu wazia nduguze waliomuuza Yusufu kule alikouzwa. Mwishowe Yusufu alikuja akawasaidia kwa chakula njaa ilipozuka kule walikokuwa.